Vero, nikupe kitu cha kushock. Mimi ndio matron wa harusi yako.
Ehe. Pro.
Lakini unakaa mbali na mimi, mimi ndio matron.
Hapo sasa.
Pigie Bwana makofi kama una wivu wewe.
Yeah.
Mimi ndio matron. Sisi tukikaa siku ile ya nani, tutakuwa tunapenda jamani.
Kweli.
Tukiimbiwa ana meta meta, ana meta meta.
Anamelemeta.
Usikae mbali na matroni.
Yeah.
Usisukume muujiza wako. Bwana asifiwe. Nimefurahi kukuona. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Jamani, si mmefurahi kumuona? Basi mpigeni Yesu makofi ya shangwe. Hebu waambie hata watu wa Mungu kwamba hata unawapenda tu, yaani wasikie sauti yako. Wamekumisi siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwamisi sana. Pamoja na kuwa hamnioni Jumapili, lakini Jumatatu kwenye mkesha huwa anakuja. Na mtukuza Mungu kwa ajili ya vijana wa Mikocheni, kwa kweli wako vizuri, bado wako moto. Niseme tu kwa kweli, hapa ni nyumbani. Mimi nilianza kuokoka kupitia madhabahu hii. Hata kama msiponiona, lakini madhabahu hii ilinifanya mimi kuwa hivi nilivyo leo. Nilikuja hapa nimechoka. Nilikuwa na mambo yangu mengi, lakini nilipofika kwenye hii madhabahu kila kitu kilifunguka kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwetu mimi. Yaani kama kwetu Mwanza, basi hapa ni Dar es Salaam ni mahali pangu pa nyumbani kabisa. Kwa mimi naombea, nawapenda.